Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako ya hapa duniani. Watu wengi tunaota ndoto, lakini tunakuwa na changamoto ya kuzijua, kuzifahamu. Wengine tunakosa baraka, wengine tunashambuliwa na kuharibiwa maisha. Sasa hizi ndoto tano sio nzuri. Unapoziota usiache kuomba. Omba kwa nguvu ili uharibu kila mipango ya adui. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya ajali. Unapoota unapata ajali, ni ishara ya matatizo, majanga, taarifa mbaya, lakini ni onyo kwa muotaji kwamba kuna kitu kibaya kinaenda kutokea. Lakini kama una mpango wa safari, it's better uhairishe, kwa sababu Mungu anakuwa anakuonesha kwamba kuna ajali itatokea. Lakini pia ni ishara ya msongo, kukata tamaa na kukosa mwelekeo. Kusoma kitabu cha Kutoka 22:2 hadi 3 na Isaya 49:25 hadi 26 ili ukanseli kila mipango yoyote ya ajali na mipango yote ya giza, mipango yote ya ujambazi au mipango yote ya kukuletea matatizo na mashambulizi kwenye maisha yako, ili Mungu akuokoe kwa jina la Yesu. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ya wanyama. Unapoota wanyama wamefungwa, wanyama siku zote ni wauaji kiroho. Mfano unaota ng'ombe, mbwa, nyoka, paka, panya, wale wote ni wanyama, au nyoka, au wote ni wanyama ambao wanakuwa wanalenga kuleta madhara. Inakuwa ni kazi ya shetani, inakuwa inapangwa kupitia wanyama ili walete madhara kwenye maisha yako. Mfano unaweza wote mbwa anabweka, nyoka amekung'ata, labda simba wanakusumbua, labda paka anakushawishi, anajilizaliza kushawishi. Hizo zote zinakuwa ni nguvu za kukutengenezea hofu, tension, kukuharibia maisha, kukuzuia, lakini pia kukuwekea vikwazo vya mafanikio kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni unapoamka ukakuta ndoto hiyo, hakikisha kwanza unamshukuru Mungu, lakini pia unamwambia Mungu, naomba Roho wako Mtakatifu anisaidie kuniondoa kwenye kila changamoto. Lakini pia tumia Isaya 54:15 hadi 17 na Mathayo 11:17 na kanseli kila nguvu yoyote inayolenga kukurudisha nyuma na kufunga mafanikio yako. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto umefungwa gerezani. Unapoota umefungwa gerezani, hii inamaanisha kwamba umefungwa kiroho, unateswa, unanyanyaswa, lakini pia ni mipango ya adui ya kuletea vikwazo, majuto, kufeli kwenye maisha. Kwa hiyo unapokuwa umeota umefungwa, ina maana ni ishara mbaya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 anakuambia watu hawa ni watu waliofungwa, watu waliowekwa kwenye magereza, waliowekwa kwenye mashimo, wala hakuna mtu aokoae. Sasa unachotakiwa ni kujiondoa kwenye yale makaburi, majeneza na mambo mabaya ili Mungu akusaidie. Kwa hiyo soma kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25 hadi 40, soma Obadia 1:17 na Zaburi 59 mstari wa kwanza. Ndoto ya nne ni ndoto unaoneshwa unanyonyesha mtoto. Ukiota unanyonyesha mtoto, hususan unashangaa ni mtoto humjui, ni hiyo ni ishara ya kupoteza heshima kama mwanamke, kupoteza uzazi, kupoteza ndoa yako, sababu linakuwa ni tatizo kubwa linaingilia ndoa yako ili livunje yale mahusiano, kwa sababu ule unakuwa ni mkono wa adui unaolenga kupoteza utu wako na thamani yako kama mwanamke ndani ya mahusiano. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuhakikisha unasoma Zaburi ya 109 na Mithali 13:18 ili ukansel na urudishe utu wako uliopotea kama mwanamke na ndoa yako. Lakini tano na mwisho, unapoota unaona matone ya damu. Matone ya damu ni ishara gani? Matone ya damu yawezekana uyaone kwenye nguo, kwenye kitanda, kwenye pesa au barabarani unapita au chini. Unapoyaona yale matone ya pesa, ya damu ni ishara ya mashambulizi ya kiroho, mikataba ya kishetani na mipango ya roho za mauti Zikiwa zinakuandama zinazolenga kuharibu na kuvuja damu au kukatilia uhai wa mwanadamu. Unachotakiwa ni kukataa kila mashambulizi yote ya kiroho ambayo yanakuwa yanalenga kukuletea kifo, majanga, hasara, mauaji, magonjwa kwenye maisha yako. Soma Ufunuo wa 12 mstari wa 11, soma wa Filipi 4 stadi 7, soma Zaburi ya 35, uharibu kila mipango ya adui ya kuleta mauti na matatizo kwenye maisha yako. Ndoto hizi tano unapokuwa umeziota, chukua hatua ya kiimani, omba, haribu, vunja ngome za adui, lakini mshukuru Roho Mtakatifu, mwambie naomba unisaidie, kwa sababu mimi siwezi nikajua nini kinafanywa, mpango gani inafanywa, ila Yesu Kristo, kwa jina lako naomba unisaidie, na Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Unapofanya hivyo ukamshirikisha Mungu kwa imani na kwa bidii, Mungu anatangua kila mipango ya adui na unakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akulinde na akubariki na kukufungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.